Okay, hello. Tumai uko mzima, jambo mahali hapo ulipo. Mungu ni mwema kila wakati. Karibu tena mahali popote unapotazama. Today we are going to talk about the standard of faith. Tuelewe. Doing research of the what is faith and how can we claim that we have faith before God. We're going to claim that we have faith before God because God healed us. We have faith. Yes, God, I believe that you are real. Because He gives you motor car, or what can show God that you have faith in Him? Hii ndio jambo ambalo tunaenda kuzungumza kuyahusu the standard of faith. Somo letu tukitoa katika kitabu cha Matthew chapter 7 verse 21, and the word say katika Swahili King James, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. What is the will of God? Because when we are doing research, if you are doing research, you must understand what is the will of God and what is this calling God willing. We are talking about the standard of faith. Don't claim that you have faith because God heals you. I hear a lot of pastors, a lot of preachers, a lot of people saying that I have faith of God because maybe He increased my church, because maybe there is somebody healed in one day. No, those are not the things that maybe can show the reality of faith, of having faith in God, by saying that God healed someone, or by saying that maybe God blessed someone. If you work hard, you must receive the earthly blessing. So therefore they will come. So as what says there, ya kwamba sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana. Hawa watu wenye wanasema Bwana Bwana ni akina nani? Because in verse 22 say, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo mchafu na kufanya miujiza mingi. Bwana Bwana. So these people that they are calling Lord Lord, who are they? Hapa chini verse 22 imekuambia who are they? Because ukiwa na understanding mzuri utaelewa who are they. Naki amesema wengi wataniambia siku ile Bwana Bwana. Na hapo juu amesema sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana. Lakini amesema wengi wataniambia siku ile Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, kwa jina lako hatukutoa pepo wachafu, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Kwa hivyo don't claiming that you are doing miracle. That is not the way that we can know that you have God or you have faith in God. Because what is saying there really that sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme. Na hapo chini ameteremka akasema kwamba wengi wataniambia siku hiyo ya kwamba Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulitoa pepo, tulifanya miujiza na kufanya unabii. So those are not the things that can show, that can tell us that you have faith in God. We are talking about the standard of faith, ambao wengine wanasema, wanafikiria kwamba kusema Bwana asifiwe ndio sasa kumaanisha kwamba wako na imani katika Mungu ama imani yao imedhibitika katika Mungu.
Bwana asifiwe. Hata saitani anajua kusema Bwana asifiwe. Hata walevi wanajua kusema Bwana asifiwe. Hata kahaba wanajua kusema Bwana asifiwe. So it's just only something that will come out in the mouth. Praise the Lord. Any person can say that praise the Lord. But how can you praise Him? Because saying that praise the Lord is not meaning that now you have this proper faith in God, or maybe you are born again. Anybody can pronounce that word, praise the Lord, or can say that word, praise the Lord. I have faith in God because one day I was going to sleep hungry and God give me food. That is not meaning that you have faith in God because one day you are going to sleep hungry and God give you food. It's a person who give you food that day. Maybe God used that person maybe to drop money down, and maybe ukaiokotas, ama maybe you talk with somebody and maybe he have mercy on you and give you something that maybe you're looking from him or from her. And you start seeing that, yes, really that is God. Talking about the standard of faith, having faith. Don't say that, oh, sijui mara, oh, niko na imani kwa Mungu kwa sababu Mungu aliniponya. Mungu anaponya watu wote, hata wale walevi. If you are talking about in term of kuponya, anaponyanga kila mtu. So that's why ukienda katika mahospitali utapata waliookoka na wasiookoka, na wengine wanaokoka huko na wengine wanaponea huko, kwa sababu Mungu ni wa kila mtu, lakini yeye hutembea na wachache, wale wanaomtafuta kwa bidii. Kutafuta Mungu kwa bidii inamaanisha nini? Utaelewa hiyo wakati mwingine. So neno inatuambia mahali hapa ya kwamba katika kitabu cha Hosea chapter 8 verse 1, 2 and 3, wekeni tarumbeta midomoni mwenu, tai yuko juu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu watu wamevunja agano langu, wameasi dhidi ya sheria yangu. So a person who have faith in God, yeye sio part of a person wa kuvunja agano. Yeye anaenda kuweka trumpet in his mouth ili kutangazia wale watu ambao walirebel, kutangazia wale watu waliofanya makosa to come back from their Lord, to come back from their God, to worship their God. Because when he was saying there that tai yuko juu ya nyumba ya Bwana, huyu tai, unajua kazi ya tai ni kuchukua kitu kile ambacho sio chake, anaenda nacho mahali ambapo hata huwezi ukafika. Ndio maana amesema kwa sababu watu wangu wamevunja agano langu. So kile ambacho Mungu anachowaambia watu, watu wafanyi. Watu wanafanya kile ambacho wanataka. And they are claiming that they have faith in God. That is a fake faith. Because we have the original faith and fake faith. Those who are saying that, oh, sijui mara, oh, nyota yako imeibwa sasa imerudi, sijui mara, oh, yani, some things like that. Mtu fulani anaponya, anafufua, anafanya nini? Those are not the things that God is looking. God is looking a person, as he says in verse 2, wameasi dhidi ya sheria yangu. Verse 2 is saying, Israel ananililia, e Mungu wetu, tunakukubali. Lakini Israel amekataa lile lililo njema, adui atamfuatia. Israel amekataa lile lililo njema. So in that word say, adui atamfuatilia. Nini lililo njema? Lililo njema is the word, not miracle that people is running for. Lililo njema is the word of God. Understanding, reading the word of God, understanding the read of the word of God, what's the meaning of those things that the angel sent, God sent the angel to write in that book, and they write it, and we come to see some of them, all of them, to become fulfilled. That is the simple salvation. Alisema Yesu atasaliwa Bethlehemu, alisaliwa Bethlehemu. I believe because something was written down, ni kitu kilichoandikwa chini.
So unakuwa mtendaji, kila ambacho Mungu alichosema, kila ambacho Mungu alichopanga, hicho ndicho kila ambacho kinachotendeka. Glory be to God. Let us continue. Let us continue. Let us continue. My listener, Mungu akubariki, na if you are not subscribing to our channel, please subscribe to our channel. Subscribe to our channel. Tunaomba usubscribe. Just only one subscription. It will not cost you nothing, but ni kufinya tu mahali pale. Ukipenda unaweza finya alama ya kengele ili wakati ambapo tunapoleta video zetu ama tunapopost our video, unakuwa one of them, wale ambao wanaopokea the teaching ambao tunaozileta moja kwa moja au tukiingia live. And I believe that you will be blessed. Mungu atakubariki. You will be receiving the glory of God in His word. Because to having a blessing is to understanding the word of God. Let us continue. In the book of John chapter 13, verse 13. John chapter 13, verse 13. For us to understand so very well. John 13, verse 13. And therefore what say? John 13, 13. Let us start in 12. Alipomaliza kuwanawisha miguu yao, alivaa tena mavazi yake, akarudi alikokuwa ameketi. Akawauliza, je, mmeelewa nililowafanyia? Ninyi, verse 13, mnaniita mimi mwalimu na Bwana. Hii ni sawa, maana ndivyo nilivyo. Ninyi mwaniita Bwana na mwalimu. Na anasema mahali hapo, hii ni sawa kabisa. Yeye ni Bwana. Kukuwa Bwana is to accepting the rule of the house, to taking care, to taking responsibility of everything. Kukuwa Bwana is not something so very easy. Kwa maana mtu aliye Bwana ni mtu ana understand. So the word is saying that ninyi mwasema, mnasema ya kwamba mimi ni Bwana. Hiyo ni sawa. Manake akiingia kwako, rule zake ndio zinafanya kazi kwako, sio rule zako. And that will help you to be captured with God. That will help you to understand what God wants you to do. That will help you to magnify and to glorify the name of the Lord. That will help you in anything. So he's saying there, mnaniita mwalimu na Bwana. Na anasema hiyo ni sawa kabisa. Kwa hivyo kila ambacho mbona tunamuita Bwana? Manake tuna get married, tunaolewa na yeye, anakuwa Bwana wetu. Anakuwa commander, anakuwa in charge of everything because amekuwa Bwana kwetu. Tunamkaribisha, tukimkaribisha anakuja, anaingia ndani yetu, anafanya mabadiliko, anatuelimisha. Bwana kazi yake ni kuelimisha. Kama ni watoto anaelimisha, kama ni mke anamwambia you need to walk in this way, you need to walk in this way, you need to move in this way, you need to go in this way. Understanding? Yeye ni Bwana na tena ni mwalimu. Bwana asiyefundisha nyumba yake ama mzee asiyefundisha nyumba yake, huu ni mzee asiyefaa. You must teach your people. You must tell your people what they are supposed to do. Don't claim that you love them if you're not telling them what they are supposed to do. Mungu anapenda mtu anayesikia kila anachosema. Ndio maana ameitwa Bwana na tena akaitwa mwalimu. Amejiita Bwana, akajiita mwalimu. Let us continue. Tunaongea about the standard of faith. Faith. If you are saying that you have faith in God, what is faith? Which standard of faith that God wants you to claiming that you have faith in Him? If you have faith and you are not listening for God, you are not hearing anything that God is saying, don't even claim that you have faith, because you are not listening for God. You are doing things that maybe yourself, wewe ndio unapenda. Let us continue because of the time.
Yes, in the book of James chapter 1 verse 22. James chapter 1 verse 22. Just to understand so very well. Something there so very good. James chapter 1 verse 22. Kitabu cha James chapter 1 verse 22. James there. 1:22. The Bible says there. I start in 22. Basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikizaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. Mtu aliye msikizaji tu, huu ni mtu ambao sio mtendaji, na anajidanganya nafsi yake kwamba yeye ako na Mungu, yeye Mungu anampenda. Alisikia tu lakini atendi. What say do not judge, what say do not do this, what say whatever word is telling you, put it to be there. But as long as unatoa ingine unasema, hii siwezi fanya, hii siwezi samea, hii siwezi tenda. Don't claim that you have faith in God. Usiclaim that you have faith in God because Mungu alikuponya. Don't claim that you have faith in God because Mungu alitenda nini na nini. Having faith in God, you must understand what is having faith in God. Hallelujah. God wants people that saying that they have faith if they are doing what God wants them to do. What God tell you. So, amesema ya kwamba basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikizaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. So wewe utakuwa unajidanganya that you have faith but you don't have faith. Kama wewe hausikii kila ambacho, ati wewe kazi yako ni kukuwa tu msikizaji lakini hautendi. You are not putting word into action. You are just claiming that you have faith because umesikia. You don't have faith. Fake faith. The standard of faith is to hear and to put it into action. Baada ya kusikia, weka in action. Glory be to God. Let us continue. The book of John chapter 3, verse John chapter 3, verse 18. The second last reading. John chapter 3, verse 18. John 3:18. And word is only the word can direct us and tell us what to do. John chapter 3 verse 18, what says there? Yeye amwaminie hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amwaminie, word say, yoyote amwaminie, yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. We are talking about the standard of faith. Yeyote amwaminie hahukumiwi. Utamwamini vipi? Uwe msikizaji wa neno, uwe mtendaji wa neno, sio msikizaji tu. Ukiamini kila ambacho umeambiwa, hicho ndicho kila ambacho utakachofanya. Basi hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kuhesabiwa kama mtu aliye na imani katika Mungu, kama mtu anayefanya kila ambacho Mungu anataka, kama mtu anayempenda Mungu na kutembea naye katika matendo. Ndio maana pale amesema katika kitabu cha Hosea 8:1 ya kwamba wekeni tarumbeta katika vinywa vyenu. Umesikia, hivi ndivyo jinsi ambavyo Bwana amecommand, nami wacha niende nitende. Mtu asiyeamini already amekwisha hukumiwa. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo neno inavyotuambia. Lakini yule anayeamini basi hana hukumu. Kiamini chochote ambacho Mungu anachoongea, chochote ambacho Mungu anachokuambia ndani yako, hamna hukumu. Let us continue. The last reading, the book of Romans chapter 2 verse 13. Romans chapter 2 verse 13. Romans 2:13. What is saying there in Romans chapter 2 verse 13? Baada ya siku, oh, hiyo ni Matendo. Looking Romans chapter 2 verse 13. And the word says there, kwa maana si wale wanaosikia sheria ambao ni wenye haki mbele za Mungu. Comment. Bali ni wale wanaotii sheria ndio watakaohesabiwa haki. So amesema kwa maana sio wale wanaosikia sheria ambao ni wenye haki. Sikia Biblia inasema amen. Ukitoka hapo hata hujui ni nini ambacho uliambiwa. And you are claiming that you have faith in God. That is a fake faith. If you need to claim that you have fake faith in God and original faith, you must be putting word in action. Lazima ukuwe mtendaji wa neno. God will bless you. Watu wengi wataki kufuata kila ambacho neno inachosema, wanataka tu vitu rahisi rahisi. Niko na imani kwa Mungu kwa sababu Mungu aliniponya. Mungu haongei kuhusu magonjwa. Anaongea kuhusu kumwamini, kuamini ile neno. Yoyote amwaminie hahukumiwi. Na nani huyu anaaminiwa? Na mbona anaaminiwa? Anaaminiwa kwa sababu ya maneno ambayo anaongea. Kuamini ile maneno na kuambia, basi utakuwa attractive. Na kila ambacho ninaongea usikilize na uweke na useme basi hivyo ndivyo ilivyo. Sio kwa sababu nimekusindikiza town, sio kwa sababu nimekupatia pesa sasa unaniamini. Having faith is something so very different. If you want to say that you have faith, practice the word of God and God will heal you automatically without, bila kuenda kuwekelewa mikono, bila sijui kuombewa. God will bless you, God will fight for you, you will receive whatever that your heart is desiring for, because already you believe in the word of God and you are putting the word of God in action. God bless you. I wish you all the best. May God protect you and give you understanding for the words that we do bring here. They are so very clear for everyone that need to understand. God can help you to understand and to know what is the meaning of the word. Shalom. Mungu akubariki na kutende mema. Please, if you are not subscribing, subscribe, give us the comment there. You can follow us at TikTok at Japolo. We are there on the Facebook at Dennis Ouma, and pia unaweza fuatilia katika mitandao ya Instagram Dennis Ouma, Twitter Dennis Ouma. Basi tunaomba tu YouTube kabisa, kama huja subscribe, please subscribe. Pokea ujumbe zetu na naamini utabarikiwa na Mungu. Shalom. Mungu akubariki na akupiganie ili upate kuelewa chochote ambacho ameandaa kwa ajili yako.